Kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali na niko tayari. Mambo bwana huwa yanabadilika wakati wowote ule. Yani ukiona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, inabidi ubadilishe gia angani, alafu limradi tu kama ni chombo unachokiendesha basi kiweze kuweza kufika. Ndicho ambacho naweza kusema na ndio uamuzi ambao Yanga wameamua kuweza kuufikia mara baada ya kuamua kuachana na kocha ambaye alikuwa anatarajiwa kuweza kuja kuifundisha klabu hiyo ya Yanga, na wameamua sasa uamuzi mwingine mpya kabisa katika uongozi wa klabu hiyo ya Jangwani, na huku sababu zikielezwa wazi kwamba nini chanzo ambacho kimepelekea wao kuweza kufanya uamuzi huo kuamua kuachana na kocha wao, na wengi walikuwa wakisubiria kwamba muda wowote kocha atawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuanza majukumu yake ya kuweza kukinoa kikosi hicho. Sasa mambo ni ghafla yamebadilika na ghafla ratiba imebadilishwa kuhusiana na kocha huyo mpya au ujio wa kocha mpya. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kimetokea na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kuelezwa. Tumepita pita huko na kuweza kukutana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, nikwambie asante na endelea kuweza kutufuatilia kwa sababu bado zipo taarifa nyingi na taarifa mbalimbali ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu wako mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu. Sasa Yanga bwana imerudi upya mezani na kuanza mchakato mpya wa kocha mkuu baada ya kuzinguana na Mfaransa Sebastien Migne ambaye alikuwa anatajwa na alikuwa anaaminika kwamba ndiye ambaye anakuja kuweza kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Sasa wakati wowote kuanzia hivi sasa watamshusha kocha mwingine mpya anayekuja na watu wake au anakuja na jeshi lake kamili. Na dili la Migne limeyeyuka ghafla baada ya kupishana katika hatua za mwisho juu ya uundwaji wa benchi lake la ufundi au kile ambacho alikuwa anakihitaji kiweze kufanyika katika benchi hilo la ufundi chini ya Juma Mwambusi kwa hivi sasa. Na hicho ndicho ambacho kimeonekana kwamba kimeenda ndivyo sivyo na kimchenjia kocha wa sasa Juma Mwambusi sambamba na kipengele kimoja cha malipo ili aweze kuweza kutua katika klabu hiyo ya Yanga. Mtoa taarifa anasema hivi: Migne amekuwa na vipengele vingi, tukimtumia mkataba anataka hiki, mara hiki hataki. Sasa tumeona tutatumia muda mrefu kukubaliana naye, kitu ambacho huku kwetu kinatumaliza. Ndivyo ambavyo amenukuliwa moja kati ya watu ambao wameweza kuweza kupenyeza kuhusiana na taarifa hiyo ya Yanga, huku taarifa zinaweka wazi kwamba Mfaransa huyo alitaka makocha waliopo sasa hivi akiwemo Mwambusi na yule wa makipa Raza Kisiwa waondolewe ili aje na watu wake. Manake ni kwamba anakuja na wasaidizi wake ama anakuja na timu yake kwa kifupi. Lakini ndivyo ilivyo, inakuwa hivyo, taratibu unakuwaga hivyo professional. Na hivyo makocha hao tayari wameshaingia mkataba siku za hivi karibuni, na kama wakiondolewa ni sawa na kuvunjiwa mikataba yao, hivyo kuilazimisha klabu kuweza kuwalipa fidia, kitu ambacho mabosi wameshtuka na kuona wataingizwa mkenge. Wakati hivi karibuni tu waliachana na makocha kama Zlatko na kumbukumbu vizuri, Clement Pontiki, pia kocha Cedric Kaze na wasaidizi wao kabla ya mikataba yao haijaisha, yani walivunja mikataba. Sasa wamehofia tena kitendo kama hicho au jambo kama hilo kuweza kutokea, la kuweza kuwavunjia mikataba. Na ukizingatia wamesaini hawana muda mrefu sana, na awali tayari alishawajulisha wachezaji kwa njia ya simu kwamba anakuja, lakini ghafla juzi aliwapigia tena simu na kuwataarifu kwamba huenda asije baada ya mambo kutibuka.
Na taarifa zaidi zinasema juzi mchana mabosi wa kamati ya ufundi wa Yanga ghafla walirudi mezani kuanza upya mchakato huo, kutafuta mtu wa haraka anayekuja kuchukua majukumu hayo, wakikaa kwa pamoja na mabosi wa juu kabisa akiwemo Senzo, huku alikuwepo pia makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, namzungumzia bwana Engineer Hersi Said, mmoja wa viongozi wa juu ambaye jina lake limehifadhiwa, amenukuliwa na kusema kuwa kocha huyo atakuja wakati wowote na moja kwa moja atasaini mkataba wa kufanya kazi nao. Hata hivyo alikataa kabisa kutaja jina akidai kwamba wanataka kuwa surprise mashabiki wao. Anasema hivi, makubaliano ya awali yameshafanyika na kilichobaki ni yeye kuja kusaini mkataba na kuendelea na kazi. Atamaliza msimu na kuendelea nasi msimu ujao. Ndicho ambacho wamenukuliwa nacho kiongozi huyo, na kuongeza kuwa kocha huyo aliyetokea Ulaya anakuja na msaidizi wake ambaye sio Mtanzania na atakuwa anasaidiana na Juma Mwambusi. Kocha mkuu anakuja na msaidizi wake, atakuwa pamoja na Mwambusi mpaka mwisho wa msimu, kisha tutaangalia itakavyokuwa. Hicho ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea kuzungumzwa ama kile ambacho kinafanyika mara baada ya Sebastian Min ambaye alikuwa ana uhakika wa kuweza kuwasili ama kuweza kutua Jangwani kubadilisha maamuzi yake au yale ambayo alikuwa amekubaliana nayo kidogo yameenda tofauti. Kwa hiyo Yanga wameamua isiwe kesi, wameachana naye na kuweza kuangalia utaratibu mwingine. Kocha mwingine anatajwa kuweza kuja kuifundisha kikosi hicho cha Yanga. Sasa mimi niachie hiyo kazi ya kuweza kufuatilia ni nani anatokea wapi. Kwenye taarifa zetu zitakazofuata utafahamu kwa uzuri zaidi. Big up sana kwa Queen Mwasanguti kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako. Big up pia kwa Mapambano Juma, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa Petro Mwalongo, kwa maoni yako nimeweza kuyaona. Big up pia kwa Jocelyn Michael kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzichapisha hapa. Edward Tungu, pia big up sana kwako, na nyingine ni kwenda kwa mwanafamilia Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, alafu mimi kazi yangu kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha kuendelea kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.